Ndugu mpenzi msikilizaji wa Tuongee TV, na leo hii ni kipindi kingine tena ambacho tutazungumzia siri ambazo jeshi linapenda, yani ni vitu ambavyo jeshi linapenda mtu wa namna gani. Kwa hiyo ni siri ambayo huwezi ukaambiwa na mtu yoyote yule. Kwa maana hiyo, tega sikio lako uweze kuzijua hizi siri kwa wewe ambaye unatamani sana uje ujiunge na jeshi, au aidha unaenda kwenye jeshi la kujitolea, aidha unaenda jeshini kwa ajili ya mujibu. Kwa hiyo ya kupasa utege sikio lako uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Kuna mambo kama mawili na nitazungumzia. Cha kwanza ni nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana jeshini, ambapo ongelea nidhamu ni utii, yani mkubwa wako, maana jeshini mkubwa anapewa heshima, hata mdogo pia anamheshimu, ila nidhamu anazingatia sana. Kwa maana hiyo, kama una utovu wa nidhamu ni ngumu sana kufaulu jeshini. Maana hiyo nidhamu ni kitu muhimu sana. Alafu kitu kingine cha pili ni ujasiri. Jeshi linahitaji mtu jasiri. Kwa maana hiyo, kuna muda watakufanyia matukio ambayo kama hutakuwa jasiri basi wanakutemu kama vile hauwezi kuwa mwanajeshi kamili. Kwa maana hiyo, ujasiri ni sifa mojawapo ambayo ni siri ambayo hamna mtu mwingine anaweza kukwambia. Lakini pia jeshi linapenda mtu anayeweza kutunza siri. Maana ukiwa jeshini kuna mambo mbalimbali yanaweza katokea, ukakamatwa sehemu. Sasa ukibanwa na wahalifu, kama ukiweza kutoa siri basi utakuwa umeteketeza jeshi zima. Maana hiyo lazima uwe ni mtu mvumilivu wa mateso. Kila unachoambiwa huwezi ukasema kuhusiana na jeshi. Kwa hiyo siri ni kitu cha muhimu sana. Ukiwa ni mtu ambaye huwezi ukatunza siri, unaongea ovyo ovyo, basi hauna sifa ya kuwa mwanajeshi. Ni hivyo tu kwa leo nimewaandalia, lakini tuendelee kuwa pamoja, maana tutajuzana vitu vingi ambavyo vitatupa elimu kuhusiana na JWTZ. Na hii yote ni maandalizi ya posti zetu zitakazotoka 2026, 2027. Tuwe aware kabisa tunatakiwa tufanye kitu gani. Karibu tena kwenye kipindi kijacho, tukutane muda mwingine tena. Hii ni Tuongee TV, ndio habari ya mjini. Chao.